Wakati Xi Jinping alipoingia madarakani mwaka 2012, haikuwa wazi angekuwa kiongozi wa aina gani. Haiba yake isiyo ya makeke wakati akipanda ngazi ya uongozi wa chama tawala cha kikomunisti haikutoa dondoo kwamba angebadilika kuwa mmoja wa viongozi mashuhuri zaidi wa China au kwamba angeiweka nchi hiyo inayoinukia kiuchumi na kijeshi kwenye msuguano na utaratibu wa kimataifa unaoongozwa na Marekani. Iddi Ssessanga anaangazia namna rais huyo alivyoimarisha mamlaka yake na kuidhibiti kikamilifu China.
Xi ana uhakika wa kupewa muhula wa tatu wa miaka 5 kama kiongozi wa chama mwishoni mwa mkutano mkuu wa chama unaoanza hapo kesho Jumapili, hatua inayokwenda kinyume na ukomo usio rasmi wa mihula miwili ambao viongozi wengine waliufuata. Kisicho wazi ni kwa muda gani atasalia madarakani na nini maana ya hilo kwa China na ulimwengu. Kuelekea mkutano mkuu wa chama, misururu ya wageni kutoka vitengo vya serikali na mashirika yanayomilikiwa na serikali walikaribishwa kwenye maonyesho yaliyopewa kauli mbiu ya kusonga mbele katika zama mpya, ambapo picha za Xi zilikuwa zimetawala kila mahala. Mtafiti wa shule ya sera ya umma ya Lee Kuan Yew katika chuo kikuu cha taifa cha Singapore, Drew Thompson, anasema.
And he's established himself as the sole penultimate leader of China.
Na amejiweka kama kiongozi pekee wa China. Haonekani kwa viongozi wanaomzunguka. Yeye ndiye kiini na sio sehemu yao. Na matokeo yake tumeshuhudia baadhi ya ukiukaji mkubwa wa kisera.
And as a result, we've seen some unprecedented. We've seen some challenges economy, we've seen COVID, zero COVID efforts that have created massive social and economic disruption throughout China.
Tumeshuhudia changamoto katika uchumi wa China. Tumeshuhudia juhudi za kuzuia COVID ambazo zimesababisha uvurugaji wa kiuchumi na kijamii kote China.
Domestically, we've seen ramping up internal security, including censorship, policing, to further control, enhance the party's control over the everyday lives of Chinese citizens.
Ndani ya nchi tumeona kuimarishwa kwa usalama wa ndani, ikiwemo ukaguzi, shughuli za kipolisi ili kudhibiti zaidi na kuimarisha udhibiti wa chama juu ya maisha ya kila siku ya raia wa China.
Tayari amejilimbikizia madaraka makubwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kwa njia ambazo zinawazidi kwa mbali watangulizi wake wa karibu Hu Jintao na Jiang Zemin, na hata kushindana na viongozi wengine wawili watawala wa chama cha Kikomunisti, Mao Zedong ambaye aliongoza nchi hiyo hadi kifo chake mnamo mwaka 1976 na Deng Xiaoping aliyezindua mkakati wa China wa mwaka 1978 kutoka kwenye umaskini na kuwa nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani. Moja ya sera muhimu zaidi za Xi ni kampeni ya kupambana na ufisadi ambayo imekuwa maarufu kwa umma na kumwezesha kwa urahisi kuwaweka kando wapinzani watarajiwa. Waziri wa zamani wa sheria na naibu waziri wa zamani wa usalama wa umma walipokea hukumu za kifo zilizosimamishwa mwezi uliopita. Serikali yake imeongeza jukumu la sekta ya serikali huku ikizindua ukandamizaji wa kupinga ukiritimba na usalama wa data dhidi ya makampuni makubwa ya sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na kampuni kubwa ya kibiashara ya mtandaoni Alibaba na Tencent Holding inayomiliki mtandao maarufu wa huduma ya ujumbe wa WeChat. Xi pia amefufua kauli mbiu ya propaganda ya miaka ya 1950 ya mafanikio ya pamoja katika kuashiria pengo linaloongezeka kati ya matajiri na maskini, ingawa haijulikani ikiwa serikali inapanga mipango yoyote kuhusu kushughulikia hilo. Huku uchumi ukidorora kutokana na vizuizi vya janga na ukandamizaji wa serikali juu ya kuongezeka kwa deni la sekta ya nyumba, wasiwasi unaongezeka kwamba Xi anabadilisha mkakati wa Deng wa mageuzi na kufungua uchumi ambao ulileta miongo minne ya ukuaji. Mtazamo wa Xi wa mabadiliko zaidi unatokana na imani kwamba sasa ni wakati wa China yenye nguvu zaidi kuchukua nafasi kubwa katika masuala ya kimataifa na kukabiliana na shinikizo kutoka nje. Xi amezikorofisha Japan, India na majirani wengine wa Asia kwa kulazimisha madai juu ya umiliki wa visiwa vinavyozozaniwa katika bahari ya kusini na mashariki mwa China na eneo la juu katika milima ya Himalaya. Pia ameongeza shinikizo la kijeshi na kidiplomasia kwa Taiwan, kisiwa cha kidemokrasia ambacho chama cha kikomunisti kinasema ni mali ya China. Uhusiano na Marekani umeshuka hadi kiwango cha chini kabisa tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia mwaka 1979, huku utawala wa Biden ukidumisha ushuru uliowekwa na rais wa zamani Donald Trump na kuzuia Wachina kupata teknolojia muhimu za Kimarekani. Mtaalamu wa siasa katika chuo kikuu cha Marekani mjini Washington, Joseph Torigian, anasema haijulikani iwapo watu walioko juu katika uongozi wa chama wanadhani Xi Jinping anafanya vizuri au la. Hii inatokana na mfumo wa kisiasa wa chama na udhibiti wa vyombo vya habari.